Ni kuwajulisha kuhusu siku ya kupambana na bidhaa bandia duniani. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa World Anti-Counterfeit Day. Kuna tatizo la bidhaa bandia duniani na utaratibu uliopo ni kwamba kila mwaka kunakuwa na maadhimisho haya. Kwa mwaka huu na miaka mingine yote inakuwa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaiadhimisha siku hiyo kwa shughuli za wiki nzima mpaka wakati wa kilele, na sisi pia kuanzia tarehe 8 tutafanya hivyo. Lakini kufanya shughuli ya kuelimisha umma kupitia kwenu, kama umma wenyewe hautojulishwa kuhusu kuwepo kwa shughuli hiyo, inaweza isilete mafanikio yaliyotarajiwa. Kwa hiyo naomba kupitia kwenu niwaambie kwamba tutakuwa na maadhimisho ya siku ya kupambana na bidhaa bandia duniani, na shughuli hiyo inafanyika kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15 Juni kwa kipindi cha wiki nzima. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza ni kwa sababu hili ni jukumu letu kama FCC. FCC ni taasisi iliyoundwa na serikali na tunasimamia sheria mbili kwa sasa. Sheria ya kwanza ni sheria ya ushindani halali kibiashara, inaitwa Fair Competition Act, ambayo madhumuni yake makubwa ni kulinda na kushajiisha ushindani katika uchumi. Lakini la pili, sheria ile inazungumzia masuala ya kumlinda mlaji. Pamoja na sheria ile, tuna sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, ambayo tunaisimamia, na sheria hii ina jukumu la kudhibiti kwanza uingizaji ndani ya nchi yetu, pili uzalishaji ndani ya nchi yetu, na tatu upitishaji wa bidhaa hizi katika ndani ya mipaka ya nchi yetu kupeleka katika nchi nyingine. Sasa hivyo vyote vinazuiwa kwa mujibu wa sheria na majukumu ya kufanya hivyo ni ya kwetu FCC. Kwa hiyo katika kuadhimisha hii siku ya kudhibiti bidhaa bandia duniani, ni katika utekelezaji wa sheria yetu niliyowatajia namba 2 ya kudhibiti bidhaa bandia, Merchandise Marks Act. Lakini katika kufanya hivyo, unapodhibiti bidhaa bandia unashajiisha ushindani wa haki, na wakati huo huo unamlinda mlaji kwa maana atapata bidhaa ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tunafanya hivi ikiwa ni katika utekelezaji wa majukumu yetu hayo ya kisheria. Sasa bidhaa bandia zina athari katika ushindani wa kibiashara, zinaleta ushindani usio wa haki. Mara nyingi bidhaa bandia zinakuwa na bei hafifu kuliko bei za kawaida. Watu wengi hawalifahamu hili, lakini mtakapokwenda madukani kuna sehemu nyingine anakuuliza unataka bidhaa fulani, unataka na risiti au nikupe bila risiti? Ikiwa bila risiti itapungua. Wengi wanakimbilia kutafuta zile zisizo na risiti. Lakini ukweli ni kwamba sio tu unaikosesha serikali mapato, lakini kwa kufanya hivyo unanunua bidhaa iliyo chini ya kiwango. Kwa sababu kama hata kupa risiti, ukipata matatizo yote na bidhaa ile ukirudi kudai kuwa ulinunua hapa, utakuwa na ushahidi gani kwamba yeye alikuuzia? Kwa hiyo zina athari, zinazuia bidhaa ushindani halali wa kibiashara, zinamuathiri mlaji kwa sababu unapata bidhaa ambayo iko chini ya kiwango. Hupati value for money, thamani ya fedha yako haiendani na kile ulichokinunua. Lakini pia zinaathiri juhudi za uwekezaji. Sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa na za wazi wazi za kuvutia wawekezaji katika nchi yetu. Wawekezaji kwa maana ya kwamba watu wanaokuja kufanya biashara, lakini wawekezaji ambao wanafungua maeneo ya biashara katika nchi yetu, na wawekezaji ambao wanakuja kujenga viwanda na hivyo kutumia rasilimali zilizopo, malighafi zilizopo katika uzalishaji katika nchi yetu. Watu wa namna hii wanaanza kwa kufanya tathmini ya biashara na wanafanya market study, wanakuwa na mipango yao ya kibiashara kwa maana ya business plan. Sasa haya yote ili yawe sahihi na yalete matunda yaliyokusudiwa, inabidi kusiwepo na bidhaa za bandia za aina ile ambayo wao wanakusudia kuzizalisha. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kama FCC kuhakikisha kwamba hakuna tatizo katika maeneo hayo. Ndio maana tunapambana na bidhaa bandia. Sasa niliwaeleza kwamba tutakuwa na wiki hii na wiki ile inakuwa na theme, ndo mada inakuwa na theme kwa lugha ya Kiingereza ni ndefu kidogo, inaitwa yani mada ya siku ya kupambana bidhaa bandia duniani kwa mwaka huu. Niisome kama ilivyo, inasema the risks posed to consumers by counterfeit spare parts, electrical goods, counterfeit drugs and agricultural supplies, and how the government and the intellectual property holders collaborations can be used to mitigate the posed risks. Hiyo ndio ilivyo kimataifa katika shughuli hii ya mwaka huu. Sisi tumeitohoa kwa lugha yetu ya Kiswahili ambayo tumeizoea. Tunasema theme au mada hiyo tunaiita kukuza ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kupambana na bidhaa bandia. Kwa hiyo hiyo ndio theme, ndio kauli mbiu ya shughuli za mwaka huu. Sasa kupambana na bidhaa bandia ni swala linalohitaji ushirikiano, linalohitaji na nguvu ya pamoja kati ya sisi kama FCC na taasisi na vyombo vingine vya dola. Tunafanya kazi kwa karibu na taasisi nyingine kama BRELA, TBS na kadhalika katika kushughulikia hili, lakini vile vile taasisi hizo na vyombo vya dola kama Jeshi la Polisi na wenzetu wa Zanzibar, kampuni dada kwa maana ya kwamba au taasisi dada kwa maana ya Zanzibar Fair Competition Commission. Zote tunashughulika nazo kwa karibu katika kupambana na bidhaa bandia. Tunatakiwa kufanya kazi kwa karibu na nyinyi kama vyombo vya habari, kwa sababu sisi tunaweza tukatoa elimu, tukapata malalamiko, tukayatolea elimu, lakini bila kupitia kwenu haitaweza kuwafikia umma wa Tanzania kwa wingi kama ambavyo ungewafikia tukipitia kwenu. Tunafanya kwa kushirikiana na wamiliki na wawakilishi wa miliki bunifu, intellectual property holders, rights holders na brands owners, na wadau wengine kama balozi za nchi za jirani ambazo mizigo inayokwenda katika nchi yao inapita kwetu, na taasisi mbalimbali za kimataifa kama WIPO, World Intellectual Property Organizations, kuna UNCTAD, United Nations Conference on Trade and Development, na wengine ambao wanaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini hapa ndani tunafanya pia elimu. Tunatoa elimu kwa jumuiya za wafanyabiashara. Juzi juzi mlisikia wafanyabiashara wa Kariakoo, tumewahi kukutana nao, tumewahi kukutana na jumuiya ya machinga na watu wengine wengi katika kuelimishana. Tuna deal pia na wale wanaoshughulika na kutoa mizigo bandarini, clearing and forwarding agents, kwa chama chao tunazungumza nao. Hii yote ni katika kupata hizo juhudi za pamoja, vyombo vya dola, sisi wale wamiliki bunifu, ili tuweze kupambana na tatizo hili la bidhaa bandia kwa pamoja. Sasa nimewaeleza kwamba Juni 13 mwaka huu tutafanya kilele cha shughuli hii kule Dodoma, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Mbunge. Lakini kabla ya kile kilele ambacho tutakuwa na symposium siku hiyo na mada mbalimbali zitatolewa, ambazo hizo mada zinaendana na ile theme, kauli mbiu ya kidunia kama nilivyosema. Tutafanya mambo kadhaa. La kwanza, tutatoa elimu katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu vilivyoko Dodoma. Tutakwenda Chuo Kikuu cha Dodoma, tutakuwa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na Chuo cha Mipango Dodoma, ambapo tutakutana na wanafunzi wa sheria na uchumi na kueleza mambo mbalimbali kuhusu bidhaa bandia. Lakini vile vile tutakuwa na vipindi vya redio na televisheni kwa kupitia vyombo mnavyoviwakilisha. Kwa muda wote wa wiki tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali Kwa wananchi wa Tanzania, kwa umma wa Tanzania, ili waelewe swala zima la bidhaa bandia, madhara yake na namna gani ya kuzitambua na kukabiliana nazo. Tunakusudia kutoa elimu kwa maduka ya jumla, na hapa tutalenga kwenda kutembelea maduka yanayouzwa vifaa vya umeme wakala, tutakwenda kwenye vipuri vya magari na pikipiki, na tutakwenda kwenye pharmacies ambazo zina deal na madawa ya binadamu. Katika kipindi hiki cha wiki moja tutazunguka katika maeneo hayo ili kuwaelimisha ubaya, madhara ya bidhaa bandia, kwa nini tusiwe nazo na sababu zake. Tutakuwa pia na operation Dodoma, sio ya kukamata, ya kutambua, kuwaeleza kwamba nini madhara ya bidhaa bandia, kwa sababu tunafanyia kule kitaifa, basi waweze kuyaelewa. Na siku ya mwisho ile ya Juni 13 tutamalizia kwa kuwa na symposium ambayo kama nilivyokuambieni mgeni rasmi anatakiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara.